Alaikum hubatina na nilipovuliwa jikoni naungua mera
Naam. Nakupenda, nakupenda, naam, nakupenda, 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 naam, nakupenda, naam.
leo kazi mie sina na mapenzi hakuna, lanidondoka chozi yanatwabasamu.
Sikiza nikwambie wewe. Nilikwambia siwezi kutembea na mtu kama wewe.
Masikini jogo umwamsha mwenyeji mapambazuko, leo mgeni kaja mwanani chinja.
Bora nimetembea na mpangaji, lakini sio wewe. Umenielewa?
Mimi samaki mvuvi alinitega kwa chambo, nilipovuliwa jikoni naungua. Mera dil dibara.
Elisha,
Ah.
unashtuka nini mtu wangu?
Ah. Mawazo mawazo kidogo lakini niko sawa tu.
Vipi bana?
Mambo fresh kabisa.
Sasa ile issue sasa, si ndio leo?
Oh, kwenda kule kwa mzazi.
Si ndio bana?
Oh, basi haina shida. Mimi nilikuwa na barizi barizi, nilikuwa nangoja tu mtu fulani lakini hajafika. So tunaweza enda then tutamcheki baadaye.
Sasa twende basi.
Sawa basi tuenzetu.
Nini? Semaje?
Ah, mambo shwari tu yani.
Tangu juzi.
Tangu juzi bana mazee yani mpaka saa hii. Da kabisa bwana. Tuenzetu kwa mzazi bwana tukashika hiyo doo bana.
Hiyo pesa lazima naye atatoa.
Sawa sawa kabisa.
Wana pesa alafu unasema huna pesa kupea msichana.
Nyumbani. Acha check, okay ambacho nibishe. Ah, sawa basi. Baba.
Mwanangu.
Ah. Umelala bado umelala?
Ndo kuamka.
Ah.
Vipi tena?
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sasa salama sana.
Karibu.
Sasa niko na mazungumzo na wewe kidogo.
Oh, tunaweza kaa tu hapo.
Tunaweza kaa pale. Sasa baba, mimi nimekuja hapa na huyu beste yangu anaitwa Peter. Ya, kusema kweli yani na jambo nataka kukuambia. Wakati tulipokuwa shule, mwalimu mkuu alituagiza hii wakati wa likizo tumpelekee pesa.
Pesa gani hizo mwanangu? Na mimi nilishalipa karo nikamaliza.
Kabisa ulilipa kila kitu nashukuru, lakini kuna vitu vingine ambao vimestahili yani tukanunue. Tunastahili tukanunue vitabu viwili. Kimoja kinaitwa mitochondria na chingine kinaitwa red blood cell.
Mwanangu.
Kabisa, 1000 tu.
Hata kama nilifika darasa la pili, sijaisikia vitabu kama hizo. Maito maito na red red.
Hapana baba, unafanya hata nicheke baba.
Baba, anachokisema Elisha ni ukweli. Hata mimi vitabu zangu tayari nilishanunua na nilienda nikazipata kwa hicho hicho kima cha pesa ambacho anakwambia. Elisha ni mkweli.
Okay, sawa mwanangu. Sasa mimi nataka mwanangu some. Hiyo pesa wacha niingie ndani nikuwekee kwa simu kanunue vitabu.
Kabisa kabisa. Nitashukuru sana baba.
Sawa mwanangu, nakutumia hiyo pesa tu sasa hivi.
Nitashukuru sana baba. Ah, sawa sawa. Lazima nimpate odemu sasa.
Kitu demu shampata.
Ah, kabisa bana. Ah, baba, mbona unakawia baba?
Ndo mimi huyo mwanangu. Si 1000 eh?
1000 tu baba. Ama
1000.
uko na zaidi?
Hapana, acha tu nikuwekee tu hiyo 1000.
Sawa.
Nishakuwekea mwanangu, imefika eh?
Ah, ishafika, ishafika.
Sawa sawa. Hivi vitabu mwanangu alivyoniambia ni vya kweli. Matimati na redi redi. Haidhuru. Ni sawa lakini wacha tu asome. But lazima ni confirm kwa mwalimu mkuu. Haina shida.
Dadi, nimesikia kila kitu nimekuwa wakisema. Huyu mtoto wako huyu anakudanganya.
Ananidanganya kivipi?
Mzazi, hakuna kitabu chenye kinaitwa The Red Blood Cells wala mitochondria. Huyu saa hizi ameongea hapa ni bangi tupu hizi. Anataka mpatie hiyo pesa, yeye aende anunue vileo huko nje.
Asante mwanangu kwa kuniambia hilo jambo. Sasa ikifikia Jumatatu nitaenda kwa mwalimu mkuu niende nihakikishe kama ni ukweli ama ni uongo.
Enda confirm daddy.
Na kama ni uongo, huyu ndugu yako nitampea kichapo cha Mwarabu kula nguruwe. Nitampiga tikitaka moja kupeleke maternity huko. Ngoja uone. Jumatatu nitaenda kwa mwalimu mkuu.
Afanye hivyo. Sababu hii story analeta, hiyo ni uongo.
Sawa. Sawa mwanangu, nakupendea hilo. Shukrani kunisaidia.
Sawa, mimi niko ndani.
Sawa.
Sasa bro. Mimi acha tu nikuachie hapa.
Hatutaenda sote.
Sidhani kama tutaenda sote. Lakini nataka nikutumie zile pesa ili kumpea yule Naomi. Si wamjua fresh ama?
Naomi mimi namjua.
So basi naenda kumpe mazee, maana nampenda sana, so sitaki nimkose.
Sawa.
Nimefanya hizi mbinu ili nimpate. So naenda kumpe.
Sawa.
Basi tutakutana basi.
Sawa, wewe nitakupea feedback.
Nitakutumia sasa hizi ndio nitakutumia.
Sawa, wewe nitumie alafu niende nimsote.
Sawa, haina shida hapo.
Sawa. Sawa, tutapatana.
Fresh.
Sawa mazee.
Alaikum hubatina, nateswa na ng'ang'ana, au maumivu ya penzi yanaota. Leo kazi mimi sina na mapenzi hakuna, lanidondoka chozi yanatwabasa.
Saa bro, unajua ile siku Elisha alikuwa anaongea na Naomi, ile kitu nakwambia imenisumbua. Yaani kila siku nafikiria tu kuhusu ule msichana manzi. Alafu sijui kama ni kumpenda yani zaidi ya mapenzi. Namfikiria tu kila saa nikilala, hatoki akilini mwangu. Hata siku hizi manze kufanya kazi ni ngumu. Kila saa yeye tu ndiye ako kwa akili zangu. Sasa unajua ile kitu Elisha alifanya? Kwa sababu hiyo kitu imeninyima amani kabisa. Mi naona lazima manze, lazima nitachunguza huyu jamaa. Na nikishachunguza nitamkomesha manze. Siwezi kubali huyu jamaa ni aniharibie furaha yangu na achukue pia msichana ambaye nampenda.
Alaikum hubatina, teswa na ng'ang'ana, au maumivu ya penzi yana
Lazima nitamfuata manze. Hii kitu inaniumiza sana. Ah,
kazi.
Sasa unajua bro, so unajua wewe ni mkubwa wangu. Na sasa siwezi kukukomesha. Sasa kushauri. Sasa ukiamua sasa tuende tumtafute, tutamtafuta. Wewe ni brother yangu na wewe mkubwa. Siwezi kukuambia eti usifanye hivi. Eh. Ukiamua tumtafute tunamtafuta tu.
Sasa fanya hivi. Mi nataka niye nimtafute saa hii, maana ndani yangu siwezi vumilia, lazima nimfuate huyu jamaa mapema bwana. We fanya hivi, we nipeleke.
Twende, anaweza kuwa na kwa kupiga, twende wewe.
We tuende manze, we nipeleke.
Siwezi kuachilia hiyo bro.
Sawa.
Naomi. Babe, mambo? Uko poa? Uko aje?
Niko poa kabisa. Uko
We, niko poa. Unaenda wapi?
Tunaenda matembezi tu.
Francisca, hujambo?
Jambo.
Babe, mbona unanifanyia hivi?
Ah, nimefanya nini?
Do you really love me?
Eh, kwa nini?
Mbona unatembea na Elisha rafiki yangu?
Oh, Elisha namkula tu pesa.
Hapana. Kulingana na venye amefanya Elisha ni kweli. Mnaendelea na yeye.
Namkula tu pesa na kupoteza muda.
Babe, unajua nimeenda akanipea 1000.
Ndio, nilikuwa nimemtuma ndo nimkubalie pesa yake. Lakini tu na kupotezea muda. Simpendi.
Do you love me?
Sana.
Habari zenu.
Nakupenda sana. Na sasa hii pesa ambayo amenipatia tutafanya nayo nini?
Twende tukakule.
Wewe unafikiria tu kukula twende restaurant 1000. Basi sawa. Sasa sio, acha niwakatishe safari zenu. Turudi. Si restaurant iko huko.
Unaenda wapi jamaa asubuhi bana?
Ah, natoka nafika dukani tu.
Mambo?
Poa.
Ah, mambo.
Poa.
Ah, sasa bila kupoteza muda bana. Vipi ulipata mzigo wangu?
Oh, ndio nilipata.
Oh, ndio nilimpea Peter, si ndio?
Eh, ndio aliniletea.
Sasa ndo wasemaje sasa hii? Maana ulisema nataka pesa, nataka pesa. Pesa ndio hiyo sasa nishakupea. Sasa unasemaje sasa hii bana?
Ah, at least sasa nitakubalia kidogo.
Ah, at least nini bana? Eh? Sio nataka pesa. Cheki, naomba tu nipe jibu langu halisi bana, ili mimi nielewe bana. Mimi nakupenda bana. Naam, mimi nakupenda sana.
Ah, sawa basi nakupenda pia.
Kishingo pande.
Ah, hapana ukweli.
Kishingo pande. Acha na hivi viroboto hapa ambao havieleweki bana, viboi viboi hapa mtaani bana. Sawa.
Nishakubalia sawa kabisa.
Basi nipeanga hagi bana. Sasa kifua changu bana, sasa piga majimu. Sasa napiga majimu. Hagi basi kidogo. Okay, sawa, asante basi cheki. Niacha ninafika cyber kidogo hapa na fanya kitu then tuta nini?
Sawa.
Tuta call sawa?
Sawa.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sawa.
Yaani mimi nikae na mtu kama huyu.
Sinashangaa huyu. Hata ni ile kiroboto.
Ah, huyu hapana. Acha tumpotezee. Si tutakula pesa.
Ah, si tutakula pesa twenzetu.
Naam, ingia.
Mwalimu mkuu, habari ya asubuhi.
Naam. Njema sana, karibu. Karibu kwenye kiti.
Shukran, shukran.
Mzazi, njoo ukalie hapa ndio tuzungumze vizuri.
Na mwalimu. Sawa sawa sawa.
Niambie sasa ya huko nyumbani.
Huko nyumbani tu wazima mwalimu, lakini kuna jambo limenighadhabisha sana.
Naam mzazi.
Wiki iliyopita mwanangu alikuja akanieleza kwamba ulimtuma shilingi 1000 ya kununua vitabu viwili. Na hivyo vitabu vilinighadhabisha sana, sikuweza kuvielewa. Alisema kitabu cha kwanza kinaitwa Metameta na kingine Red Red. Ni kweli mwalimu?
Meta? Ina maana mtoto wako amekuwa mkora, anatumia jina yangu ili apate pesa kutoka kwako.
Hapana, alikuja na mwenzake mwingine wakanishawishi kabisa kuwa umewatuma na mimi niliwapea 1000 waende kununua vitabu.
Hai, sijatuma mtoto yoyote nyumbani aende akaambie mzazi wake apewe pesa aende anunue kitabu chochote.
Una maana alinitapeli?
Haya, mtoto wako ameanza kuwa mkora sasa mzazi.
Mwalimu, yaani huyu mtoto unavyomsomesha kwa shida hivi. Ninashinda porini, ninakata miti, ninachoma makaa, na kusanya kusanya hela kidogo kidogo nimlipie karo, alafu anakuja kunidanganya mimi babake.
Haya mzazi, usikuwe na shaka. Calm down mzazi.
Alifanya hivyo juu manake anajua mimi nimefika tu darasa la pili sijui kusoma.
Mzazi, usikuwe na shaka, ila atatujua mimi na wewe ni nani.
Mwalimu, mimi nimekasirika. Huyo kijana hata angekuwa hapa nimshike shike, nimtafune, nimkunje kunje.
Ungejuaje hata mimi venye mimi na feel kwenye roho yangu mzazi? Na kuomba nenda nyumbani alafu uje wiki ijayo na mtoto wako.
Imeniuma sana.
Tuzungumze mengi.
Mwalimu, imeniuma sana. Wacha nifike nyumbani atanitambua mimi.
Sawa mzazi. Kuwa na siku njema.
Alikumubatina
Shukrani mwalimu.
Asante kwa kuja.
nateswa na ng'ang'ana, au maumivu ya penzi yanaota. Leo kazi mimi sina na mapenzi hakuna, lanidondoka chozi yanatwabasa. Maumivu ya penzi yana